Hata mimi kuruka naelewa.
Wajua naweza kupiga wewe.
Hata mimi Hata mimi
Ama wewe unataka nikuue? Unajua unaweza mbaja kweli mimi huyu hapo. Ha? Naweza muumiza hapa saa hii kweli kweli. Ah, usijifanye kuna nguvu. Naweza kumaliza saa hii wewe. Ha?
Wewe.
Nitakumaliza. Chungana na mimi wewe. Ha?
Najua hujui. Najua hujui wewe.
Chungana na mimi wewe.
Chunga sana ama ukuje uchukue.
Ongea na huyu rafiki yako.
Fanya hivi.
Songa hapa mzee.
Fanya hivi. Njoo nyumbani.
Naweza kubanja.
Wangoja nini wewe?
Mzee, Ndakuuliza.
Wangoja nini? Kunja uchukue dadako basi. Kama ile anafanya tuishi naye namna hiyo. Kunja uchukue dadako.
Wasikia venye kuna kiburi.
Ndio.
Ha?
Mimi mwenyewe nimekulisha. Nimekufikisha hadi mahali upo. Kusomesha nimekusomesha.
Kubanja di usai kwangu na tena mzee.
Again, I'm here back because of some issues ambayo nimeleta ndugu yake hapa. Nataka tumjue kwamba ni kitu gani ambacho kimemleta hapa kufanya. Karibu sana.
Yes. Rafiki yangu.
Wewe ni rafiki yako ama ni shemeji yako?
Huyu ni shemeji yangu.
Unajua kitu ambacho kinaendelea?
Kabisa. Wewe asumbua dadangu kabisa sana nyumbani. Na ambapo yeye ni mtu wa kona kona tu. Na ukimwambia mpatane hataki mpatane, ni kujificha ficha tu.
Okay.
Kilioko ni kimoja. Shemeji, mimi nimeishi na dadako sasa ni mwaka wa 9 tunaelekea sasa. Tumeishi kwa muda, watoto tukakuwa naye. Napiga piga kona aje.
Ya pili sana sana, saa yote dada anipigia simu, saa yote dada anipigia simu ati huyu jamaa wamsumbua kwa nyumba kabisa sana kabisa. Siku ya kwanza mara mtoto amekufa, mara nini mara nini. Siku hizi tunasikia ni mtu wa kichochoro tu bado.
Kichochoro aina gani? Sema direct ni Freemason.
Kwa hizi kona Hizi vitu za kuabudu hizi ndio yako ndani huyu.
Ako Illuminati.
Na ndio inaumiza familia yetu sana.
Familia yenu iko namna gani?
Huyu atusumbua, hata dadangu hana amani.
Mama yako ni mgonjwa zaidi.
Mama anagonjeka kweli kweli kabisa.
Sababu ni ya nani?
Sababu ya huyu jamaa huyu, hata leo nimekuja na hasira hapa. Mimi mwenyewe naweza mbanja hapa saa hii.
Uchunge sana kisikuume.
Swali ni hili moja. Yeye ako na uhakika gani ya kwamba niko kwa Freemason? Ajuaje wewe? Ajuaje?
Tukimpatia dada yetu, dada yetu alikuwa mnono. Kwa saa hii dada amekonda. Haya mama pende ule wazidi kuisha tu kwa nyumba. Hana hata nguvu, ni kuanguka anguka tu chini saa yote.
Sababu ni gani?
Na tatizo zote huyu jamaa ndo azileta.
Wajuaje? Nikwambie hivi, dadako Melu ako sawa. Mimi najua hivyo. Ako very sawa. Stable financial. Mimi mwenyewe nikakusomeza. Waleo ndio umejua niko kwa Freemason. Boss unakuja kuniletea mambo.
Ndugu yangu. Mimi leo mimi leo
Niambie shemeji. Shemeji wako.
Samani, samani. Hata kama wewe shemeji yangu, leo nitaruka na wewe kweli kweli.
Haina mambo bado. Unajua hata mimi kuruka naelewa.
Wajua naweza kupiga wewe.
Hata mimi Hata mimi
Ama wewe unataka nikuue? Unajua unaweza mbaja kweli mimi huyu hapo. Ah? Naweza muumiza hapa saa hii kweli kweli. Ah, usijifanye kuna nguvu. Naweza kumaliza saa hii wewe. Ah?
Wewe.
Nitakumaliza. Chungana na mimi wewe. Ah?
Najua hujui. Najua hujui wewe.
Chungana na mimi wewe.
Chunga sana ama ukuje uchukue.
Ongea na huyu rafiki yako.
Fanya hivi.
Songa hapa mzee.
Fanya hivi. Njoo nyumbani.
Naweza kubanja.
Wangoja nini wewe?
Mzee, Ndakuuliza.
Wangoja nini? Kunja uchukue dadako basi. Kama ile anafanya tuishi naye namna hiyo. Kunja uchukue dadako.
Wasikia venye kuna kiburi.
Ndio.
Ha?
Mimi mwenyewe nimekulisha. Nimekufikisha hadi mahali upo. Kusomesha nimekusomesha.
Kubanja di usai kwangu na tena mzee.
Ah, ndio ndugu. Kuja na Mary.
Ah?
Kuja na Mary na unajua itapita wapi?
Sawa sawa. Leo jifanye uko na kiburi juu jamaa kwa hapa, si ndio?
Si huyu jamaa bado. Mali yangu, hela zangu ndizo zinaongea landi.
Uje uzibebe. Kwani watu utatupeleka wapi wewe?
Amewajengea.
Jenga, nimejenga.
Ile nyumba inakaa kibanda.
Muone huyu.
Huyu nani huyu?
Haya, amekufundisha shule?
Ndiyo amenifundisha, lakini hizi tatizo zote zinakuja hizi zote ni yeye. Na hatutakubali.
Amelipa mali?
Mali nililipa, lakini tatizo ni hii moja ishi mwenye ameingia huyu mtu huyu hapa huyu.
Mzee, mbona kama ukafanya kila kitu kisha tena unataka kuwafanyia mauaji?
Kitu la pili nikwambia hivi na unisikize vizuri. Mahali limepeleka kule mahali hawezi wakanilegezea. Siachani na dada. Huyu mke wangu na simuachi wala. Hata waongee wasiongee, simuachi huyu. Ni wangu. Maana tayari hela nimewekelea, nimewajengea mjengo. Hata kama anasema ni kibanda, iko kibanda bado ndipo wanaishi.
Gari lenyewe unaweza aje kuwekea watu gari mafuta ya ngiri 6 kila siku ukose kuwajengea nyumba?
Hata kama ni gari, shemeji, kuja ubebe hiyo gari, sitaki gari.
Ona huyu basi, naye misiachi.
Ulitupata kama bado tunatembea na mguu.
Ah, mtatembea na magoti basi. Sasa mahali tumefika.
Ah, una uhakika?
Ah, mtajua. Ala.
Ah,
Ngoja utajua.
tutaona. Tutaona.
Utajua hujui.
Na wewe mbona kama unajua sister yako amekuwa na miscarriage ama mama yako ni mgonjwa, mbona hujamtafutia mchungaji amwombee?
Sasa ule mchungaji kitu hii mambo ya huyu shemeji. Hiyo kitu yao iko na ukali kabisa. Hata juzi dada alienda kaombewa hadi pasta mwenyewe anaanguka huko tena kando.
Pastor.
Eh, huyu mtu
Kwa hivyo nyinyi hamna nguvu.
atakoja.
Hamna nguvu.
Ulisikia kile nilikwambia?
Hamna nguvu.
Next time utakuja kupatana naye, utapata ni kama amebondwa na trailer huyu.
Utajua hujui.
Sasa kwa hivyo mnasema kwamba hata pastor alikuja kuomba yeye akaragana chini.
Hata hiyo nguvu ilimshinda.
Eh.
Kitu kuna nguvu baba.
Eh.
Huyo hata ni bahati tu niende uko hapa, ningemmaliza.
We mbona hiyo kitu yenyu iko na nguvu namna hii ama ni
Nguvu ipo manake hela alizosema, hela tunazo.
eh? Mbona hiyo yafanyike haya yote?
Hela tunazo sisi na tunajua kupanga kazi. Maana kama pasta wenyu mkimuita aje amuombee na nanyi anaanguka. Sasa ni kumaliza, hakuna mahali mnaenda.
So aya, we una dhamani mama yako akuwe sawa.
Hamuna mbele wala nyuma.
Mimi natamani mamangu arudi sawa kabisa. Na hata kama niyo mali ya kuja zichukue, si hatutaki. Eh.
Umesikia, utarudisha mali za wenyewe, utarudisha, unataka mali zako.
Sikiza nikwambie, mali niliwapea roho safi. Siwezi nikasijenjea. Hizo hatuendeangi. Sasa ni wakae kujua kwamba hata yeye asipochunga itamlamba bado.
Unasikia? Kitafanya nini?
Tikitanilamba.
Songa tu nyuma mzee, ndipo eh?
Ulabike vizuri.
Tikitanilamba.
Eh?
Nakwambia ala, usipochunga haya
Una uhakika? Na pia wewe utajua hujui.
hiyo ngumu naye. Sisi kwetu tunajitabua.
Hata si utajua, hata mimi utajua mimi ni kijana wa mtaa.
Kijana mta Freemason tunajitambua.
Nitakuunda ndugu. Hey.
Na unajua tunaingianga kama tunaenda na nyuma.
Semeji. Ukipenda uende. Sisi tubabaiki.
Eh?
Haya.
So wewe mbona inakuwa kwamba unapigania mtu ambaye yuko hapa? Sister yako yuko wapi? Ama anakuja?
Yeye mwenyewe kwa barabara nakuja.
So alikuwa anaangalia mama yako ama nini?
Na nilimwacha kikorogea mama uji. Juu mama hawezi amuka, hawezi inua mkono. Inabidi yeye mwenyewe akoroge hiyo uji ampatie kwenye mdomoni.
So hayuko sawa. Hiyo yani ni ile tu hana nguvu kabisa.
Hana nguvu kabisa.
God. So ungetaka sana akuwe sawa.
Hiyo ndio kitu natamani.
We mbona usimwachilie tu ache mama akuwe sawa?
Na ulizaji huyu si amesema ya kwamba next time nitakuwa nimebondwa, si umpeleke hospitalini kama kuna hela kumpeleka.
Huko haiwezekani.
Bora msimpeleke. Si unasema ya kwamba mtanibonda.
Sasa hivi waongea tu hapa, lakini leo niko na wewe ipiti leo.
Mpeleke, mpelekeni basi. Na mjue bado kama nimekanyanga nimekanyanga.
Sawa.
Kama nimekanyanga nimekanyanga.
Tutaona.
Na sibatuki hapo.
So na watu wa familia wanasema nini? Maana labda wanaweza kuwa wanazungumza vibaya kwamba msichana yeye ameolewa.
Familia wenyewe walisikia hiyo maneno hadi hao wakatengana na sisi, wataki mambo yetu. Familia yetu imetutoroka wote. Sababu ya nani? Ya huyu shemeji. Yeye mwenyewe kaleta hizi vitu zote huyu mmoja hapa huyu.
Mbona ukataka watu wachukiwe bure namna hii?
Watu kuchukiwa, wao ndio wenye kujipeleka pale. Manake wao wenyewe ndio walienda na kiherehere na mdomo mingi ya kwamba nimeingia wapi. Bali kama hata dadangu mwenyewe yuko area watu na tunaishi na yeye, na yeye hataongei mambo mingi na huanga anajua ya kwamba niko wapi, dadangu mzazi ambao tumetoka naye. Sasa hawa ni nani? Mimi nikuwa nimeoa kwao, nimepeleka mali. Sasa wananiuliza nini? Familia yangu iko very very safe, very sawa. Mke wangu bado hata kama huwa anaongea ati kuhusu ati amekonda, ukimuona hata wewe utaniambia, uniambie kukonda kama huko tuko kukonda, sababu utamuona huko kama lipokukonda, basi kuna kunaona basi.
Haya, fanya hivi ndugu yangu. Dada yuko kwenye barabarani anakuja, utajionea na macho.
Aseme kama hiyo ndio kukonda. Mtu mwenyewe amebeba
Na watoto wengine wako wapi? Maana nasikia tunaongelea watu walikufa. Hao watoto wengine wako wapi hao wadogo?
Eh?
Watoto wadogo wako wapi?
Watoto wadogo.
Watoto wako.
Ah, sasa kama wawili waliaga, watatu ndio huyo sasa. Wao wengine wako kwa nyumba na anaishi na wao vizuri sana, kukula wanakula smart. Soko yeye anaenda vile anataka, na si soko tu ile kwenda mguu na chondo. Hapana, anaingia kwa gari, kuna shopping bag, gari shopping bag na ni gari. Sasa ni nini ingine utamtoa kwangu, my friend? Msichana wenyu niko naye na nitaishi na yeye.
Utaona hiyo kiburi yako.
Ah, utajua hujui.
Yeah?
Huyu hawezi toka.
Unasikia kama shopping bag ni gari.
Sasa
Sasa
Hiyo ni yake.
Na simuulize, naye ndiye anaitaka kama na nimemwandikia dereva.
Ati shopping bag ni nini?
Kama dereva mwenyewe wake alisikia hiyo maneno hivi pali mwenyewe yako. Dereva alitoroka kweli kweli.
Wajuaje?
Hata saa hii
Wajuaje?
dereva onekanagi.
Lakini gari lenyewe inaenda soko, inajipeleka soko lenyewe, gari laenda.
Tutajuaje kama ni wale watu wako ndio wanakalia kwenye stari?
Bora soko iendwe.
Tutajuaje kama ni wale watu wako wanakalia kwenye stari?
Waende sana sana, usipochunga utakuja dereva kuwa wangu wewe.
Hiyo ni ndoto waota ama
Nakwambia.
Tutaona.
Sababu sitaki kupoteza muda, nataka kutafuta mtu ambaye ni mtu ambaye amefika njiani, mwenye amefika hazungumze. Nikati hiyo video director.